Sikia, usigawe vitambaa vya upako kwa sababu umeona watu wengine wanagawa vitambaa vya upako. Usigawe mafuta kwa sababu umeona watu wengine wanagawa nini? Mafuta. Usitoe maji kwa sababu watu wengine wanatoa maji. Lakini pia usikatae kugawa kitambaa cha upako kwa sababu dini yako imekukataza kugawa kitambaa cha upako. Usikatae kugawa maji kwa sababu dini yako imekukataza kugawa maji. Umenielewa sawa sawa? Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba hivi sisi jambo la kwanza, hatufanyi mambo kwa sababu ya wengine wanafanya. No. Tunafanya mambo kwa sababu ya roho ya hekima, roho ya maarifa iliyoko ndani. Hii inamaanisha kwamba ukifanya kitambaa ukagawa kwa sababu wengine wanagawa, haujaongozwa na roho ya hekima na ya maarifa, hujaongozwa na Mungu, umeongozwa na situation iliyopo. Lakini pili, kama hukutoa kwa sababu dini imezuia, hujaongozwa na roho. Wewe unataka kumuongoza roho. Sikia, pande zote mbili zina matatizo. Pande inayogawa vitambaa ina matatizo, pande isiyogawa vitambaa ina matatizo. Kwa maana hii pande isiyogawa vitambaa inasema hivi, hatugawi vitambaa ni imani potofu, hatugawi maji ni imani potofu. Kwa hiyo sasa wanachokifanya, wanamlazimisha Mungu kupita kule wanakotaka. Hili ni tatizo. Ndio maana hii roho ya ufunuo, hii roho ya maarifa, kuna nyakati fulani Mtume Paulo walikuwa wako wanasafiri, wanaondoka, roho hii ya maarifa ikamjia, akamwambia hiyo safari tunayoenda, merikebu hii itakuwa safari ni ngumu sana, maji yamechafuka, kwa hiyo hii safari itakuwa ni ngumu sana. Neno lile la maarifa likamjia Mtume Paulo. Biblia yangu inaniambia akamwambia yule nahodha. Baada ya kumwambia yule nahodha, nahodha akakataa, na wale wengine kwenye chombo wakasema, tutaenda bwana, hayo maneno yako hatuelewi, tutaenda. Wakaenda kwa sababu ya kawaida iliyopo. Sikia, kuna makanisa yanatembea kwa kawaida iliyopo. Kuna makanisa yanatembea kwa sababu ya bunge lilipanga kitu fulani. Sikia, kanisa halitakiwi kwenda kwa sababu bunge lilipanga kitu fulani. Kanisa linatakiwa kwenda kwa sababu Roho wa Bwana analiambia liende namna hii. Roho wa Bwana analiambia lifanye namna hii. Hilo ndilo kanisa ambalo Bwana analitafuta hata leo. Sikia, hatwendi kwa sababu watu wanasemaje, hatwendi kwa sababu watu wamepangaje, hatwendi kwa sababu kikao kinasemaje. Tunakwenda kwa sababu Bwana anatuambiaje. Kwa sababu sikia, kuna mahali ambako Bwana atakwambia kwa roho ya hekima, chukua maji haya, tamka kwenye maji haya, kunywa, ilo tatizo lako litaondoka. Ndipo lile neno la hekima ambalo lilimtokea Mtume Paulo kipindi kile, akamweleza mtu mmoja anaitwa nani? Timotheo mwanae, kunywa mvinyo kidogo kwa tumbo. Oh, lile lilikuwa neno la maarifa ambalo alilipata Mtume Paulo kwa ajili ya kuleta ufumbuzi. Sikia nikwambia, kuna watu ambao wakati mwingine wamekosa kupata ufumbuzi kwenye mambo yao kwa sababu ya taratibu za dini. Taratibu za dini zimewaambia hivi, na wao wamekaa kwa mujibu wa taratibu za dini. Lakini sio wewe, isiwe wewe jioni ya leo.
Yes.
Bwana akakubadilisha mtazamo wako, ukasikia neno la hekima, ukasikia neno la maarifa, ili kila jambo unalolifanya ukalifanye kwa sababu Roho wa Bwana ameamua, amekwambia jambo ulifanye.
Amen. Yes.
Hiyo ndio Mungu anaitaka, na huyo mtu wa namna hiyo ndio Mungu anamtafuta hata leo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.